Pale pale kwamba akabakia Simba kwa hali ilivyo sasa hivi.
Of course nafikirisha kwa sababu hata kocha mwenyewe mkuu wa Orlando Pirates ameenda kujiunga na Al Ahly. Kwa hiyo wenyewe pia sasa hivi wako sokoni kutafuta kocha. Na anakuja bilioni 5.
Unaacha kama Aziz Ki. Aziz Ki kwani alitaka kumwacha Yanga?
Unaendelea na malengo yako, unachukua hii bilioni 5. Lakini Fadlu unaona kabisa kama huo ni ua la saa 6.
Kwa unahisi kama msimu ujao unaweza kana matarajio makubwa zaidi kiasi ya kwamba kamfanya kabakia.
Yes. Na mimi natabakia. Akapigiwa simu godfather wangu. Mtu mmoja tu mchafu. Unamwona mtoto wako huyo? Sisi tumekaa tumeongea maskani afu anapandisha. Huyo mtoto vipi babu? Sitakuwa tukai bwana na watoto kama hao. Of course kuna kipande kama media aliteleza hivi, unajua, ambapo nikisema kimaadili sio kitu kizuri. Lakini mimi nikachukulia kama ni content. Nikachukua nikapandisha pale. Basi mtu wa kwanza kunipigia mwenyewe mzee mwenzangu vipi tena?
Mbona unanivua?
Na haikuwa ni kitu kizuri. Mpiga picha mmoja alimpiga picha tai akienda kumla mtoto.
Bwana, hii ni Like Media kama ambavyo unafahamu kuna kitu wanasema wanaopatana mara nyingi kwa ukweli, ukweli unaendelea kuexist kwenye maisha yao, na kama waliopatana kwa uongo, huo uongo ndo ambao unakuwa unahusika sana kwenye maisha yao. Si kwa kiingiza ukweli kwenye uongo, hapo kuna shida. Watu ukiingiza ukweli kwenye kwa maana ukweli ukaongeza uongo tu, hapo pia kunakuwa na shida. Mimi naitwa Lugano Israel. Bwana, niko na mkunga hapa ambaye tunazungumza naye hapa, utakuwa unafahamu kuhusiana na Abdu Mkeyenge. Ni mwandamizi kabisa kwenye tasnia ya habari, tunaweza kusema hivyo. Ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri na kila mmoja anafahamu. Tuna mengi ya kuzungumza ambayo ni ya kimichezo zaidi, na tutakuwa unafahamu. Mimi binafsi nafahamu yeye ni miongoni mwa wanahabari ambao wanajiweka wazi kwamba ni mnyama wa kutupwa.
Mimi huyo.
Abu Mkeyenge, bwana wewe ni mnyama au?
Mimi ni mwandishi.
Hivi kuna haja ya kujificha kwamba mimi ni mnyama au timu fulani?
No, miiko ya maadili yetu, kwa sababu najua tunaishi katika nchi ambayo mtu akijua kama yeye ni Yanga, ukilizungumza hata la Simba la ukweli, wewe ni adui. Mtu akishajua kama yeye ni Simba, ukizungumza la Yanga la ukweli, wewe ni adui. Kwa hiyo itoshe tu kujua kama sisi ni waandishi wa habari, tunafanya hizi shughuli.
Lakini tunajua kwamba mapenzi yapo. Huoni kama ukiwa mkweli siku Simba ukikosea, ukisimama kwenye ukweli ukiwanyosha Simba atajua wewe ni mkweli kwa sababu umejaribu kujikosoa mwenyewe kwenye mapenzi yako.
Kwani mimi ni Simba?
Anasema mfano.
Hata mfano haiwezekani.
Kwa maana yake cha Simba wote akitetea tu kama ambavyo mashabiki wa Simba wanafanya.
Yaani kama wewe ni kama Simba watafanya vizuri watasifiwa, kama watafanya vibaya watapigwa. Same Yanga wakifanya vizuri watasifiwa, wakifanya vibaya watapigwa.
Kuna kipindi ambacho kuwapiga Yanga.
Ni vipindi ambavyo ni vingi sana.
Vipi kwa Simba ushawahi kuwapiga?
Wote.
Sasa nataka unikumbushe kitu kimoja tu ambacho ukifanya kwa Simba ukaona labda upande wa Simba wakamind.
Kipande cha Simba siku moja kuna interview ilifanyika ya Ahmed Ally. Kuna kipande kama media aliteleza hivi, unajua, ambapo nikisema kimaadili sio kitu kizuri. Lakini mimi nikachukulia kama ni content. Nikachukua nikapandisha pale. Basi mtu wa kwanza kunipigia mwenyewe mzee mwenzangu vipi tena?
Mbona unanivua?
Na haikuwa ni kitu kizuri kwa sababu hata pale tumemaliza interview akasema kile kitu kitu wenu, lakini sasa mimi nikaondoka na ile akili ya uandishi, unajua? Yaani akili ya uandishi, yani kila kitu wako inakuwa ni habari. Viko vitu vinakuwa kwa ni habari, lakini vitu vinakuwa sio habari. Ngoja kuna kitu nikumbushe. Kuna tukio lilitokea Sudani ya Kusini. Yes. Alikuwa ni mpiga picha mmoja, alimpiga picha tai akienda kumla mtoto. Picha moja ilitrend sana na ikaenda kushinda tuzo katika picha bora. Lakini jamaa kaenda baadaye kaenda kujiua
Ilikuwa ya kuzunisha sana, mtoto kaisha kakonda sana.
kwa sababu anasema muda ambao yeye ametega, amebinya jicho, ametega kamera yake, amemzoom kupiga ile picha, angeweza kuchukua kamera yake aika pembeni akaenda kuokoa maisha ya mtoto. Kwa hiyo sio kila ambacho sisi tunakifanya ni habari. Vitu vingine ukivijua tu inakusaidia.
Kwa muda mwingine pia hata kujiingiza kwenye labda kuwabomoa Simba ama kuwabomoa Yanga ama klabu nyingine, muda mwingine tunasema labda ni kuleta ujuaji, lakini pia sio kitu kizuri.
Kuwabomoa kwa maana ya kwamba tafsiri inawezekana ukawaambia Yanga ukweli, bwana Yanga hapa mmekosea, wakatengeneza chuki ikaonekana kama umewabomoa.
Ukweli ambao au ndo Watanzania sasa.
Hii haina maana pia.
Kwa muda mwingine inakuwa ni kama swala sunna. Ukiswali unapata thawabu, usiposwali haupati dhambi.
Kwa hiyo hapo ni kama ngoma draw.
Ngoma draw, kwa ni muda mwingine bora uache tu.
Yaani ukikimbia mchare, ukibaki mchare.
Mchale.
Yaani vyote unavipata. Okay, sawa. Hapo umezungumzia upande wa Simba na umetolea mfano mzuri sana kwa Ahmed Ally. Lakini mfano mzuri mwingine ambao unaleta picha ni yule ambao mwandishi wa habari itakiwa okoe maisha ya mtoto akayaacha. Nakumbuka ile picha ni ya mtoto ambaye alikuwa na njaa kali sana, amekondeana sana, na huo mpiga picha alikuwa ni wa kizungu.
Yes. Akizungu.
Akaenda kujiua mara baada ya stress, lakini kazi yake ya uandishi aliifanya, taarifa ifanye.
Alifanya vizuri, yes.
Tuje kwa upande wa Yanga, ni kitu gani ambacho kwa Yanga ulikutana nacho ambacho kinatokana na kuwapiga afu akamaindi sana?
Kwa Yanga viko vingi. Viko vingi. Miongoni mwa kitu ambacho sitakuja kusahau, mimi ni miongoni mwa waandishi wa kwanza kwanza, sio wa kwanza, naweza kusema wa kwanza nchi hii kujua kama Yanga anamsajili Bernard Morrison.
Okay.
Yes. Yuko mtu ambaye ni kiongozi mkubwa Yanga mpaka leo yuko pale. Kuna sehemu nilikutana naye tukawa tunapiga story hivi. Akawa anazungumzia issue za wao kumsajili Bernard Morrison. Basi bwana, mimi nikachukua ile picha ya Bernard Morrison nika nimeipandisha.
Na Bernard Morrison alikuwa hana jina kipindi hicho, kipindi cha kwanza kabisa, hawamjui.
Watu hawamjui, watu hawamjui. Basi bwana, aish, mzee wangu, dakika 5 tu akapigiwa simu godfather wangu, mtu mmoja tu mchafu. Unamwona mtoto wako huyo? Si tumekaa tumeongea maskani afu anapandisha. Huyo mtoto vipi babu? Sitakuwa tukai bwana watoto kama hao. Of course haikuwa ni kitu kizuri.
Kwa ulionekana kama kirusi,
Sio kama kwa sababu nimekuta story tunazungumza story napiga maskani. Lakini sasa maana nikasema ukiwa unakaa muda, sisi ni waandishi wa habari. Na muda wote pua zetu zinapaswa kunusa taarifa.
kama mbwa.
Lakini sio kila taarifa kupeleka. Kwa hiyo taarifa nyingine ukijua kumbe hawa wameingia mkataba na hawa ama hawa wanamsajili inatosha. Kwa sababu kama sasa mimi najua Simba ameingia mkataba na kampuni moja kubwa sana ya ubashiri ambao watakuwa msimu ujao watakuwepo hapa.
Wale waliopo mara kwanza hawapo tena.
Wale washasema kama hawatakuwepo. Iko nyingine kampuni kubwa sana kubashiri itakaa hapa. Lakini hiyo story ni story ambayo hauwezi kuiandika. Na wale kampuni utaishia tu kusema hivyo, pia huwezi kumention. Lakini wewe jua hivyo, kuna siku Simba wataita place, wataingia mkataba huo.
Na kiasi cha mkataba ushajua.
Mkataba sio lakini kwa ni a lot of money, kwa sababu kama mnatoka huku ambapo kama labda mnachukua bilioni 25, haiwezi kuwa chini ya bilioni 25, ina maana mnaanzia kwenye 30 na kuendelea.
Lazima iongezeke zaidi.
Yes, kwa ni hivyo.
Sawa, nilipita kwenye peji yako siku 2 3 4 5 hivi. Nikaona kuna sehemu unatuambia FADLU DAVIS kaongeza mkataba ndani ya Simba Mo, yani kaona kwamba kuna umuhimu FADLU DAVIS Fadlu aweze kubakia ndani ya Simba, lakini Matola naye ukamzungumzia hapo. Maswali akawa mengi sana. Mimi binafsi nikasema nitamtafuta Mkeyenge. Hebu tuambie ni kwa mfumo gani ambao ulitumika mpaka kumpata kumshawishi FADLU DAVIS akapata hiyo, kwa sababu umezipata za ndani.
Mimi nafikiri namba zidanganyi. Ukitazama Simba iliyopita, ina maana msimu uliopita. Ukitazama Simba ya msimu uliopita kwa maana nyuma yake, namba zidanganyi kaka. Alichokifanya Fadlu yani ni kitu ambacho kinajiuza na kinaonekana kwa macho. Sio labda utoke uanze kupapasa hii ipo wapi na kitu gani. Vitu vinaonekana. Kwa timu yoyote ama mwekezaji yoyote anatamani aendelee kuona anaendelea kusalia na benchi lake lote la ufundi ambalo mwalimu wake mkuu ni Fadlu, msaidizi wake Bwana Matola mtoto wa nyumbani, unajua.
Kwa mimi sioni kama kuna ushawishi mwingine zaidi ya kile ambacho tumekiona kiwanjani ambacho Fadlu amekitoa katika timu.
Unaona ni jambo rahisi kwa FADLU DAVIS kubakia kuitumikia Simba kwa kipindi hiki ambacho kayaonja mafanikio makubwa sana ya mashindano makubwa. Unafikiri atashawishika? Wanasema DJ mzuri ni yule ambaye anajua wakati wa kucheza ngoma kali na kushuka jukwani.
Bado mapema. Issue ya Fadlu mimi naamini ipo zaidi pia katika kujijenga. Kwa sababu Fadlu unapaswa kujua msimu uliopita alikuwa ni mwalimu msaidizi wa Raja. Unajua eh? Na benchi lake lile lake la ufundi walikuwa Raja wote. Kocha yani kwenye benchi la Raja ambaye hayupo leo kwenye benchi la Simba ni yule mwalimu mkuu peke yake. Lakini kuanzia Fadlu, wale wanaosoma opponent wanachezaje na nini, wote walikuwa huko. Kwa mimi naamini wote wapo kwa ajili ya kukua. Na sehemu ambayo inaweza kupa hiyo platform ya kukua ni Simba. Kwa katika muda ambao yeye amesaini, kwa alichokifanya anatamani msimu ujao achieve. Kwa sababu msimu huu katolewa nusu finali ya kombe ya CRB, lakini pia amefungwa finali ya Kafu, lakini pia yuko nyuma pointi moja dhidi ya Vinara Yanga katika ligi 73-72. Ukiachana pia performance za baadhi ya wachezaji ambao walionekana kama vile Wahindi wasema Kushney. Mtazame Shomari, mtazame Shaba, mtazame Fabrice Ngoma. Ni watu ambao
Ni kama kawauisha hivi.
yes. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mwalimu ambaye yeye mwenyewe atamani kwanza aendelee kujisuka ili akishatoka hapo hata akipata dili nono, yani akienda aende akiwa ameka, kwa sababu kama msimu huu mnakusema nyinyi mnatumia huo msimu kama reference alifluku, lakini hapa msimu ujao akatembea tena vizuri.
Unaona kwake itakuwa ni njia sahihi kabisa, kwa sababu naamini kwa upande wa Simba katika misimu mitano iliyopita hakuna kocha ambaye amekaa msimu mzima zaidi ya FADLU DAVIS. Hata katika vilabu vyote FADLU DAVIS ndio kocha pekee kwa sasa akaanza na timu na anaelekea kumaliza na timu na akafanya vizuri, kaingia fainali. Historia kubwa ya Simba kwa sasa ni nani mwingine?
Hivi ni Fadlu peke yake kwenye ligi
Nikumbushe. Hakuna kocha mwingine aliyemaliza. Kila klabu imebadilisha makocha, kila klabu.
Trans Azam ndio.
Mpaka Azam. Azam alianza na
Azam walianza na Bwana Dabo.
Dabo akaondoka.
Yes. Mechi ya kwanza Yanga alianza na Gamondi.
Yanga ameondoka. Singida ameondoka.
Singida ameondoka. Of course sijafanya analysis yangu vizuri, lakini hicho unachokizungumza ni kwa 90% kina ukweli ndani yake.
Sasa akafanya vizuri na taarifa ambazo mimi ninazo, na kama shai kusikia kipindi cha nyuma nizungumzia kuhusiana na Orlando Pirates ambao nyumbani kwao ashaikuwa kocha msaidizi pale, wanamtaka.
Nyumbani kwao.
Unafikiri bato kati ya Simba na Orlando pale pale kwamba akabakia Simba kwa hali ilivyo sasa hivi?
Of course nafikirisha kwa sababu hata kocha mwenyewe mkuu wa Orlando Pirates ameenda kujiunga na Al Ahly. Kwa hiyo wenyewe pia sasa hivi wako sokoni kutafuta kocha. Lakini ambacho mimi niko tofauti kidogo, ninachokiamini, sijui nisemaje, ila ninachokiamini, Fadlu mwenyewe anatamani zaidi kujijenga. Hawezi kujijenga na kujipima kama ni mkubwa kwa msimu mmoja. Anatamani msimu ujao afanye zaidi ya hivi.
Hujafikiria kwamba pengine anaweza kafikiri kwamba msimu ujao nikifungwa mfano goli mechi tatu tu naweza katimuliwa?
Na ndo maana kama Fadlu, kama unamsikia katika interview zake nyingi, anataka timu iboreshwe. Amekuwa akiimba sana, na kama unakumbuka kuna mechi moja alisema ataenda kumsajili namba 10 bora Tanzania. Kama unakumbuka.
Yeah, kuna sehemu.
Hawezi kusema atakumsajili namba 10 bora Tanzania katika muda ambao dirisha limefungwa, alafu yeye sio sehemu ya mpango wa msimu ujao.
Naisha kuzungumza kuhusiana na project ya Simba kwamba yupo kwa Simba kwa sababu ya project. Tatizo ni kwamba makocha, tabia ya makocha ni kufukuzwa.
Ndio unanielewa?
Unafikiri ataendelea kufikiri kwamba ni sehemu ya kuendelea kubakia sehemu ambapo anaweza kufukuzwa wakati ana credit nzuri?
Na hiyo ndio sasa issue ya kufukuzwa kuna kitu kimoja Lugano. Kuna vitu ndio maana nimekwambia mara kwanza, namba zidanganye. Ukifanya vizuri, yaani unajua mwalimu kuna kipindi yeye mwalimu mwenyewe kabisa anaona mimi timu ya sasa hivi hii siwezi. Lakini Fadlu unaona kabisa kama huo ni ua la saa 6.
Kwa unahisi kama msimu ujao unaweza kana matarajio makubwa zaidi kiasi ya kwamba kamfanya kabakia?
Yes. Na mimi naamini atabakia kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho labda amekianzisha. Kwa sababu ukitazama msimu huu inawezekana ikaonekana kama Simba hawana mafanikio. Kwa sababu wamepoteza fainali ya Kafu, wamepoteza nusu fainali dhidi ya Singida siku zile kule Manyara pale, na hatujajua hatima ya ligi ipoje kwa sababu situation iliyoko wewe mwenyewe unaifahamu. Lakini kwa Simba ambako imetoka, Simba imefanikiwa shehe. Kwa sababu utazama walikuwa na misimu zaidi ya 7 mpaka wakaitwa mwaka robo kwenye mashindano ya kimataifa, wakiingia wakifika robo ya Allah. Lakini msimu huu Simba sio nusu. Simba katoboa mpaka fainali mzee wangu. Isha kuchukua kombe ni majaliwa. Nadhani hata kichotokea pale wapi kutokea kule Berkane Morocco, na hata kitokea Zanzibar umeona Bwana Dayani alichofanya.
Zanzibar. Simba wamekaa muda mrefu bila kufika hiyo hatua, lakini Fadlu ndo kawafikisha pale. Unafikiri msuli wa Simba hasa kwenye upande wa pesa wanaweza kupambana na miamba ya Afrika Kusini? Hapo unamzungumzia Orlando Pirates ambao wanaogelea kwenye dimbwi la ukwasi mkubwa sana.
Sasa mkishaenda vitani kupambana, utaji kuchagua mpinzani. Yaani wewe kama una msuli wa kupambana kule, basi timu yako isishiriki. Hauwezi kwenda eti nimekuja hapa kwenye uwanja wa vita lakini sitaki nicheze na huyu. Ah, shehe.
Kwa unamwona Mo anawezekana akapambana kabisa
Anapambana, unaona kabisa na shaba yake Mo, kama unakumbuka leo kusema iko siku Simba itabeba kikombe ama tena kikombe.
na ndoto zimesogea zikaishia fainali.
Hizi ni hatua, kwa sababu ujue mimi kuna kitu kimoja huwa naambia watu. Timu ya Tanzania zimefanikiwa kabisa kabisa. Lugano tena huo kipindi hicho pokuwa na Mbeya
Na kula matoke
Matoke. Simba na Yanga zikiingia kwenye mashindano ya CAF raundi ya kwanza nje. Sio mashindano leo.
kabisa
Makundi ilikuwa ni story, na mimi nakumbuka 2003 Simba ameingia makundi. Mo ambaye mwekezaji wa leo aliambatana na mashabiki pale airport wakati anatoa Zamalek.
wakati wanatoa Zamalek
Mo ametoka pale kidali wazi. Hiyo sio kama ameingia nusu finali, sio ameingia robo finali. Hiyo ni hatua ya makundi. Baada ya kutokea hapo tumekaa miaka mingi, lakini leo hii standard imeset timu zetu robo finali watu waamini kama ni mafanikio. Yaani umeona Simba, wewe ukitaka mimi sisi tumefanikiwa. Simba sikaiza finali. Kasha finali kombe uwanjani, lakini watu waamini kama Simba amefanikiwa.
ni kama fruku tu imetokea
Yani okay, sio fluku, yani watu hawaamini kama Simba kafanikiwa. Yaani watu kwa ili Simba ifanikiwe kikombe kibaki. Lakini mimi wanasemaga sorry, kwa tulikotoka sisi tumefanikiwa. Sisi wenzetu walikuwa Gor Mahia. Sisi wenzetu walikuwa Kiyovu kutoka Rwanda, URA.
URA.
Hao ndio walikuwa wenzetu. Lakini tazama leo Simba anacheza dhidi ya Berkane, unaona mpira unavyochezwa. Yaani timu zinapishana kati. Tumefanikiwa. Shida sisi kitu hichi kimoja, tunajifananisha waliofanikiwa zaidi, wakati sisi tujifananishe na wenzetu tuliokuwa nao ndio utajua. Leo Simba ndio na Al Ahly, huo ndio uongo. Yanga na Al Ahly, lakini sisi tuangalie hawa Kiyovu ndio tutajua kama sisi tumefanikiwa. Fanikiwa. Na kipimo cha hiyo ni kulinganisha na tulikotoka. Shida moja, tunajipima na waliofanikiwa zaidi. Yaani leo Simba ukija katika daraja la Al Ahly unaweza kujiona hauna ambacho umekifanya. Lakini jipime na hao uliokuwa nao katika ukanda mmoja.
Lakini mafanikio si anataka pia unajitathmini kwa muda fulani. Kwa sasa kipindi ambacho Simba amefika mpaka nafasi kwa ubora Afrika ni ya 4, ya 5 ameshuka.
Ya tano.
Lakini ukiangalia kwa kipindi amekaa katikati hapo kwenye 10 bora. Ina maana bado anahitaji kwenda zaidi kuboresha. Kwa hiyo hahitaji kurudi nyuma tena.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikuulize swali moja. Unajua mabingwa sasa hivi wa UEFA nani?
Najua
PSG. Bwana Nasser Al-Khelaifi ameanza kuwekeza lini PSG?
ni muda mrefu.
Sio chini ya miaka 15. Sio, umeelewa? Nasser Al-Khelaifi alianza kuwekeza kina Beckham, Beckham unajua kaza PSG. Sio, umeelewa? Zlatan unajua kaza PSG.
Huo ulikuwa ni mchakato kwenda kuyatafuta mafanikio. Roman Abramovich ametia fedha za uwekezaji Chelsea 2003, amenunua timu. Kocha aliyemkuta alikuwa ni Tinkerman. Sio, umeelewa? Tinkerman kaondoka, amekuja nani? Amekuja Jose Mourinho 2004. Kombe la kwanza la Champions League Roman amekuja kulipata 2012.
Dhidi ya alikuwa Mateo.
Di Matteo.
Mateo.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaona mafanikio, yani mpira ujue sio kama gesi. Unachukua unaosha afu kichwa kibiliti na waka. Au ama kebo tata umeme unawaka. Mchakato. Kwa hata mimi naamini Lugano. Tena hii interview ikiwezekana wewe hifadhi vizuri iweke.
Ikae miaka mingi.
Roho zikiwa hai. Tuko 2025. Kutoka 2025 roho zikiwa hai mpaka 30 njoo uje kutoa interview. Kama sio Simba au Yanga, kikombe cha Afrika kuna timu itakuwa ishaleta. Kiwe cha Confederation, kiwe ya Champions League. Sisi tumefanikiwa kaka.
Yaani tushaanza kupimana ubavu na timu kubwa sasa hivi.
Kwa sababu tazama sasa hivi timu ya Tanzania. Ukipangia timu kutoka Nigeria kwa ubwabwa. Ukipangia timu sio kutoka wapi? Kutoka Botswana ubwabwa.
Kipindi hicho ukisema Enyimba walikuwa watu kama tunakimbiana hivi.
Kina Steven Worgu walidondoka hapa, kina Steven Worgu.
Sasa hivi kina Enyimba kama tunaona hata kama mchekea.
Yaani watu wanaona ubwabwa, lakini sasa hivi timu zetu sisi ukipangia timu kutoka kaskazini ndio watu wanajua sasa ni mpinzani. Ambako ndio Uarabuni.
Ambako mpaka sasa hivi pia tumewaweza.
Kwa kiasi fulani. Kwa kiasi fulani unaona. Kwa mimi naamini timu zetu kwa maana kufanikiwa kwenda kubeba kombe bado hazijafanikiwa. Lakini zipo kwenye njia ya kwenda kufanikiwa.
Msuli wa kuwabakiza kina FADLU Davis na kuwabakiza kina Aziz Ki waliweza, ndio tumepiga hatua, lakini
Sasa hiyo ndio changamoto. Sasa ni miongoni mwa changamoto ambazo tuizungumzie hiyo. Unajua the way mnavyoendelea kufanya vizuri ndivyo ambavyo watu wakubwa wengine wanawachukulia nyinyi serious. Sio mshauri. Yanga leo wako na Azizi. Lakini Azizi walimuona kama tulikuwa tunacheza. Unajua zamani wachezaji wengi walikuwa na viwango vikubwa lakini wanaishia humu humu. Kwa sababu gani? Hawachezi katika level kubwa kwamba kusema wakubwa nao wanaweza kuwatazama. Lakini mkicheza mkiwa mnaingia makundi. Sio umeelewa? Mnaingia robo finali. Wakubwa mnawatamanisha.
Anza kuona vipaji.
Bwana kumbe kuna watu huko.
Maana Faisal huyo hapa.
Kwa sababu hata timu zote ambazo ni giant, wewe unamtolea macho mchezaji anayecheza hatua ya group stage. Sio kama zisajili labda katika hatua za chini, lakini kwenye group stage labda ndo anakutolea macho kwa sababu anaamini kama timu yako nzuri utaifikisha kwenye group stage. Of course hapo kina Selemani Mwalimu ambaye hakupata hiyo platform ya kucheza group stage, lakini amesajiliwa na Wydad. Inatokea, lakini kwenye group stage watu ndio wanaenda kuwaona huko. Kwa nafikiri kina Aziz Ki, kile kina Chama, kina Mix, watu
Aziz Ki kaonekana mpaka amekuja kucheza hapa na Simba.
ndio unaona sasa. Kwa kwenye group stage huko hatua za awali mnachujana. Nyie mpata mpatae na wengine ambao wana nafuu.
Okay.
Mkisogea kidogo mnachujana. Mkienda kwenye group stage hakuna mtu ambaye tekete. Kwa hiyo mkienda kwenye group stage pale ndo kuna asaba, ndo kuna vyuma. Kwa hapo mnakaa bwana sisi Al Ahly tunamtaka kile kiungo. Ngoja tumuone katika level hii anachezaje. Kwa ndo bwana mchezaji wetu mzuri anaondoka huyo. Mbona sema Aziz Ki? Wako wachezaji wengine zakaondoka watu wakashika vichwa hapa.
Ambao alionekana tu hata kwa mchezo mmoja. Kuna taarifa ya anazungumza sana Steven Mukwala Dasa.
Dese.
Sehemu kama tatu zinamhitaji. Michezo michache tu lakini
Unamzungumza Dese, umzungumzi nani? Umzungumzi labda nani, Eliki Bisawala.
Kibisawala. Kibisawala kaonyesha. Kibu Dennis mkandaji naye.
Sasa mimi naambia kila unapomwona Kibu nani yule Kibu nani Kibisawala anafanya vizuri, ndivyo anavyoongeza matamanio huko wakubwa.
Naye unamwonaje msimu huu, unafikiri sawa na mkataba na Simba hakutakuwa na ushawishi wa timu zingine ambazo zinaweza kumhitaji?
Duniani hakuna mchezaji ambaye auzwe. Inategemea na kiasi ambacho kimewekwa mezani.
Malengo ya Simba ni makubwa zaidi.
Nisikilize, malengo yanaweza kuharibika, inategemea na dau iliyowekwa.
Kaka, wewe sasa una malengo nani? Nakuja bilioni 5.
Unaacha kama Aziz Ki. Aziz Ki kwani unataka kumwacha Yanga?
Unaendelea na malengo yako, unachukua hii bilioni 5.
Itabidi ukubaliane nayo.
Kuna muda mwingine sio hao wakubwa wanavyouza wachezaji wao. Sio kama wanapenda, wanalazimishwa, dau linalowekwa.
Una namna.
Kwa sababu unajua hao tukiingia sio basi mda tuna milioni 800 mtasumbuana.
Namaliza.
Bana sisi nataka nyinyi shilingi ngapi? Tunaleta bilioni hapo. Kwa hiyo wewe mwenyekiti umepewa hiyo ofa, utaenda kuzungumza na kamati yako ya utendaji. Jamani, imekuja bilioni. Mimi nakumbuka issue akina Miquissone na Chama.
Tunafanyeje?
Siwezi kumtaja jina yake.
Chama wakati anaenda Berkane.
Berkane, siwezi kumtaja jina. Lakini mtu aliyepokea hiyo ofa yeye mwenyewe akasema hii tukiacha tutakuwa na sisi machizi.
Na pasenti ipo juu, hapo naachaje?
Huwezi kuacha kaka. Lakini sasa unakuta ndio hizo nguvu sasa. Na nyinyi kama mna uwezo bwana, wao sema nakupa bilioni 2, sisi nakupa bilioni 3 bakia. Sasa shida nyingine unaweza kusajiliwa kwa bilioni 3. Wachezaji wenzako kasusa hawakupi pasi.
Bwana hii imtokea Mbwana Samatta
Achana na ile kwenda Aston Villa Mbwana Samatta. Humu ndani mimi kuna mzaji tuwe kwenda kufanya na interview. Tena Mtanzania anacheza nje, kaenda sana nje mpaka leo yuko nje. Asema hela ambayo yeye anaweza kalipwa itamtengenezea chuki vile za wenzake. Msimu huu aliye kutokea mtoto Boniface Ambani
Kutoka pale Kenya.
kutoka Kenya, kadombokea Yanga Afrika hapo msimu mmoja kwanza ka top scorer. Kaenda akachukua fedha yake ya zawadi. Basi Ambani kuchukua ile fedha zawadi akala peke yake. Msimu ujao ligi imeanza. E bwana, Ambani na mechi 5.
Nipe watu wanakausha.
Akipewa pasi anapewa offside. Beni Mwalala akamwambia kaka, kuna kitu umekifanya akijakaa sawa.
Akijakaa sawa.
Kitu gani? Wewe ulikuwa mfungaji bora hapa. Lakini hao unaocheza nao hujawapa shilingi 100. Sio kweli.
Ni kwamba ulikuwa unafunga peke yako, sio ulikuwa unasaidiwa.
E bwana, akajua da kweli kuna kitu sijafanya vizuri. Basi anapokea mshahara wake, mshahara wote aliutoa. Kachukua bahasha, ameingiza hela, ameenda kuingiza kwenye vyumba. Unajua vyumba, kwenye vyumba sio wachezaji wawili wawili. Kwa kile anaingiza bahasha mbili mbili pale.
Wanagawana.
Mechi ya kwanza mimi nakumbuka Boniface Ambani ilikuwa ni mechi dhidi ya Tanzania Prison. Kuna kituo kile kinaonyesha ligi yetu kabla hao ambao wanasoma matangazo sasa hivi. Mechi ya saa 8 pale. Ambani kadumbukia mara tatu.
Mechi hiyo hiyo baada ya kuweka hivi vibasha.
Kadumbukia mara tatu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa. Kuna hela unaweza ukapewa unaifurahia. Bwana, mimi mshahara wangu je nachukua milioni 200, signing fee yangu bilioni 3. Lakini baadaye nakueleleza. Kwa sababu si unafanya kazi na wenzako, wenzako wanaona bwana huyu sikachukua bilioni 3. Atoe basi kiwango cha bilioni 3.
Unajifanya unajua sana hela.
Sasa pambana.
Bwana Mkeyenge, tumalize na hili. La mwisho kabisa, neno la mwisho kabisa. Niambie asilimia ngapi unamwona Fadlu anabaki, asilimia ngapi anaondoka Simba?
90 kwa 100. 90 kwa 10.
Zifafanue.
90 kubakia, 10 kuondoka.
FADLU DAVIS huyu.
4 days.
Tutakutana mwisho wa msimu.
Sawa.
Bwana, mimi naitwa Lugano Israel. Nilikuwa napiga story na Mkeyenge. Wanamuita Mkunga. Bwana, nilikuwa napiga naye hapa. Amezungumza mambo mengi sana. Kwa kama kamjadala fulani hivi, ametupa story nyingi sana hivi. Mimi nikushukuru sana. Subscribe channel hii basi wewe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na kujua mambo mengi sana ya kimichezo. Mpaka wakati mwingine.